Hour, ambapo leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12, tushirikiane neno la Mungu ambalo litatuongoza katika mchana wa leo. Tunapoenda kuanza, hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya mchana wa leo ambao umetupa neema tena ya kuwa hai, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 2022. Tunalitaja na kulinua jina lako kwa ajili yetu ambao Mungu umetuacha hai. Una kusudi na sisi. Ndio maana ukatupa neema ya kuwa hai siku ya leo. Tunalitaja jina lako Bwana tunaposogea kutafakari neno lako. Neno lako ni chakula cha uzima. Likafanyike afya katika neema ambayo unaiachilia mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tuatamie na neno lako. Neno lako likatumulikie katika maisha yetu, na nguvu zako zikatuatamie, tukapate kuelewa na maandiko. Ni katika jina la Yesu Kristo tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili zetu, ili ikatutafsirie neno lako sawasawa na vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ambalo Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu hatutakutenda dhambi. Mungu kaliachilie ndani yetu ili likakae kwa wingi tusikutende dhambi. Ni katika damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu livuvie uhuisho ili likafae kuwa chakula cha sasa na baadaye. Kwa utukufu wa Kristo Yesu ninaomba na kuamini, amen. Nikukaribishe katika kipindi cha mchana wa leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ambako tutaenda kusoma neno la Mungu, lakini pia nikukaribishe jioni tutakuwa na mkesha hapa hapa ofisini, mkesha wa maombi ambao tunafanya kila Ijumaa kuanzia saa 4:30 usiku mpaka saa 10 alfajiri. Karibu sana, tutakuwa live pia tutakuwepo hapa wale watakaoweza kufika. Karibu kwenye mkesha, tushirikiane kwa ajili ya kuomba kwa ajili yetu wenyewe na watoto wetu na taifa letu na kanisa na Israeli. Karibu tushiriki kwenye mkesha wa siku ya leo, ikiwa tarehe 2 ya mwezi wa 12. Karibu sana. Tunapoenda kusoma neno la Mungu, tutaangalia wale waliotufuatilia asubuhi, mchana wa leo tutaangalia na kichwa kile kile kinasema simama na kusudi la Mungu katika zamu. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Rutu sura ile ya 4. Kitabu cha Rutu sura ile ya 4. Tutaangalia pointi chache, alafu nitaenda kusema pointi. Kitabu cha Rutu sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza, tutaishia ule mstari pale wa 22. Tufuatane pamoja, mstari wa kwanza tutaishia pale 22. Maneno ya Mungu anasema hivi: Basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale. Tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boazi amemnena, akapita. Naye akamwita, haya, wewe karibu uketi hapa. Naye akaja akaketi. Kisha akatoa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ninyi nanyi ketini hapa. Wakaketi. Kisha akawaambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki. Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe, lakini kama hutaikomboa uniambie, ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi. Ndipo Boazi aliposema, siku ile utakapo linunua shamba mkononi mwa Naomi, unamnunua Rutu pia, huyu Moabi mkewe marehemu, ili makusudi umwinulie marehemu jina katika urithi wake. Basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafsi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe. Basi haki yangu ya kukomboa uichukulie wewe, maana mimi sitaweza kukomboa. Basi hii ilikuwa desturi ya zamani za kale katika Israeli, kwa habari ya kukomboa na kubadiliana ili kuyahakikisha yote. Mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe. Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Basi yule jamaa akamwambia Boazi, wewe ujinunulie mwenyewe, akavua kiatu chake. Naye Boazi akamwambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote aliyokuwa nayo Elimeleki na yote aliyokuwa nayo Kilion na Malon mkononi mwa Naomi. Tena huyu Rutu Mmoabi mkewe Malon nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumwinulia marehemu jina katika urithi wake. Jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake, wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Na watu wote walikuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na mfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili waliojenga nyumba ya Israeli, nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu. Na nyumba yako na ifanane na nyumba yake Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, na kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Basi Boazi akamtoa Rutu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Naye atakurejezea uhai wako na kuliangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye akufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake walikuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana, wakamwita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Hezroni, Hezroni akamzaa Ramu, Ramu akamzaa Binadamu, na Binadamu akamzaa Nashon, na Nashon akamzaa Salmon, na Salmon akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupitisha kwenye mistari yote, nitasema pointi chache. Hii ni habari ya Rutu. Tumekuwa wiki hii tunasoma kitabu cha Rutu. Nimekuambia Rutu ni kitabu kina milango michache, minne tu. Leo tumemaliza minne tu. Lakini kimebeba mambo mengi ambayo huwezi kuyakuta kwenye Biblia, kwenye kitabu kingine chochote. Imebeba vitu vingi vimefichika humu. Ukipata neema ya kusoma kitabu cha Rutu utaona vitu ambavyo wengine hawakuandika. Nilikagua Biblia nikaona mtu aliyekoti kwa Rutu, Mwinjilisti Mathayo. Alikoti mstari mmoja tu, Mathayo 1:5. Ndio nilikuta tu amekoti hapa, lakini watu wengi hawajakoti, ila kina ufunuo mkubwa. Nitasema mambo manne tu. Mchana leo nasema mambo manne. Mambo manne nitasema kwenye mistari hii 22 tuliyosoma. Ukiweza kusoma, mpendwa msikilizaji wangu, soma kitabu kwa kitabu. Usome mstari, soma kitabu kwa kitabu. Kila kitabu kina ufunuo. Nikwambie mwanzoni Biblia haikuandikwa kwa mistari. Biblia iliandikwa kama gazeti. Haikuwa na milango. Zamani za Agano lile la Kale ilikuwa inaitwa gombo. Kwa hiyo ukisoma kitabu mwanzo mpaka mwisho unakuta ujumbe uko ndani. Mimi nitasema pointi nne. Ya kwanza, keti langoni, keti langoni, keti langoni. Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale. Keti langoni. Unajua lango ni sehemu ya kuingilia. Na Boazi akakaa langoni. Kwa nini anakaa langoni? Ukiwa umekaa langoni unaruhusu nani aingie nani asiingie. Lakini ukikaa ndani kinaingia chochote. Unakaa langoni kwa maana kama mlinzi. Mlinzi hawezi kukaa ndani ya chumba, anakaa langoni. Muombaji anatakiwa kae langoni. Muombaji ukikaa ndani unashangaa adui ameingia, mnaomba wote, adui huko ndani hata hujui kama kuna adui. Kwa nini? Huko langoni, huko ndani. Unaomba, mnaomba pamoja, kumbe adui yuko huko naye anaomba. Mnasema siri tuwapige, naye yuko humo humo. Amekuwa mpelelezi.
Boazi aliketi langoni. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji, kaa langoni. Unapomtumikia Mungu kaa langoni ili kuruhusu kipi kiingie, kipi kisiingie. Usipoketi langoni, kuna vitu vitaingia, utashangaa viliingia saa ngapi. Kwa nini hukukaa langoni? Kumbuka tunasimama, simama na kusudi la Mungu katika zamu. Zamu yako keti langoni. Ukiketi langoni una uwezo wa kuruhusu au wa kukataza kitu. Lakini kama uko langoni unashangaa kitu kimeingia mpaka ndani. Kitu kikiingia, adui akiingia, kama ni nyoka, ukimkuta mlangoni ni rahisi kumpiga. Lakini akiingia ndani, ameingia kwenye meza ni ya kioo, unashangaa unamuua nyoka na unavunja na meza. Kwa nini? Ameingia ndani, lakini akiwa langoni unaweza kupiga fimbo, taili haivunjiki, ukamuua. Adui akiingia ndani, kupambana na adui aliyeko ndani ni ngumu. Kaa langoni, keti langoni. Boazi aliketi langoni. Boazi aliketi langoni. Kwa nini? Ili aone yule jamaa wa karibu atakapopita. Yaani mlinzi akikaa langoni hafumbi macho. Anaangalia kwamba jamaa wa karibu akipita nimuone. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano mmoja kwenye kitabu, mfano mmoja miwili kwenye kitabu cha Mwanzo. Huyu mtu anaitwa Rutu. Huyu mtu anaitwa Lutu. Sorry, sio majina yamefanana. Mwanzo, kwenye Mwanzo sura ya 19. Uone mtu mwingine alikaa langoni. Mwanzo 19 mstari wa kwanza asema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Kwa nini aliwaona wale malaika? Alikaa langoni. Lutu alikaa langoni kwa nini? Mlinzi hakai katikati. Mlinzi anakaa pembeni. Waombaji, unatakiwa ukae langoni. Unaombea jambo lako, ukaa langoni, usikae katikati. Ukikaa katikati, adui anaweza kaingia, mkaomba pamoja. Unashangaa adui aliingia saa ngapi? Hukukaa kwenye zamu. Hukukaa kwenye zamu langoni. Mlinzi akitoka getini, bosi anakuja anapiga honi, mlinzi hayupo langoni. Mlinzi anakaa langoni, kazi yake ni langoni, muombaji ni langoni. Mtumishi unayesikia, kaa langoni. Kwenye huduma yako kaa langoni. Kitu kisipenyezi kikapita ukashangaa kiliingia saa ngapi. Ujue kinachoingia. Lutu alipokaa langoni, akaona wale malaika wawili wanakuja. Akaenda kuwalaki, akawakaribisha, akainama mpaka kifudifudi. Ukiketi langoni, Boazi ameketi langoni. Mchana wa leo ninakukaribisha, keti langoni. Ni kwenye kazi yako, kaa langoni ili uone adui anatoka wapi. Kwenye biashara yako keti langoni, ofisini kwako keti langoni, kwenye ndoa yako keti langoni. Sio unashangaa baadaye unasema hiki kitu mimi sikujua kilianza saa ngapi. Unashangaa umepigwa miaka na miaka hukujua. Unashangaa hiki kitu kilianzia wapi? Kumbe kimepiga. Unaenda kwa daktari unasema ugonjwa ungewahi ungepona. Mbona ugonjwa umeshakula miaka 3? Ungekuja mapema ungepona. Lakini imeshaenda, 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 imekumaliza. Ukiketi langoni utaona. Unajua macho kazi yake ni kuona, lakini unaweza ukiwa katikati watu usione. Zakayo aliposhindwa kabisa alipanda juu ya mkuyu ili aone Yesu atapita wapi. Mimi nashangaa Zakayo hajaokoka, alijueje njia za Yesu? Zakayo hajaokoka, alijueje mambo ya Yesu? Mtu hajaokoka anajueje Yesu anakopita? Mimi najiuliza huyu Zakayo alijueje? Humu ndani kulikuwa na nini kinamconnect na Yesu na hajaokoka? Ni mtoza ushuru. Na sehemu nyingine alikuwa mnyang'anyi. Biblia haijasema kila kitu, lakini anasema kama nimemnyang'anya mtu namrudishia mara 4. Maana yake tu kulikuwa na kaunyang'anyi humo ndani. Kama nimemnyang'anya mtu narudisha mara 4. Kwamba alikuwa mnyang'anyi kidesign. Kama sio wazi lakini kidesign, maana anasema kama nimemnyang'anya mtu kitu namrudishia mara 4. Kwamba kuna namna anajijua. Unajua yaliyomo nafsini ndio yanayotoka mdomoni. Kwa hiyo anasema nikiwa nimemnyang'anya mtu namrudishia mara 4. Anasema akapanda juu ya mkuyu ili aone Yesu anapita wapi. Mchana wa leo kaa langoni uone. Kaa langoni uone. Usishtuke kitu kishapita.
Ukiona ajali imetokea unasema tuombee ajali. Ushachelewa. Omba ajali isitokee. Ajali ikitokea maana yake ushachelewa. Ungetakiwa uombe kabla, kaa langoni, uione ajali kabla haijatokea ili usababishe isitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza, Boazi aliketi langoni. Mchana wa leo keti langoni. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3, tuone mfano wa pili kwenye hii pointi. Ufunuo sura ya 3. Tutasoma mstari mmoja ule wa 21. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Ufunuo asema yeye ashindaye. Kumbe hata tukishinda hapa duniani tutaketi. Kwamba hapa ni mazoezi, lakini tukishinda, tukiingia kwenye ule mji tutaketi pamoja na Kristo. Tena hatutapewa viti, tutaketi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuketi pamoja na Kristo kuna raha. Unajua kuna raha eh? Yule mwanafunzi aliyependwa sana, aliyegama kifuani mwa Yesu. Wale wengine wote wanaendelea, lakini yule aliyependwa na Yesu kazi yake aliketi pamoja na Yesu. Wanafunzi 12, mmoja tu ndiye aliyependwa zaidi. Kila saa ameagama kifuani mwa Yesu, ameketi. Sasa kwenye Ufunuo anasema yeye ashindaye ataketi pamoja na Yesu Kristo katika kiti cha enzi mbinguni. Kwa hiyo Boazi aliketi langoni. Na wewe mchana wa leo keti langoni kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, keti langoni. Sio baadaye ushtuke hawa watoto wamebadilikaje. Keti langoni utaona, akianza kubadilika utaona. Keti langoni ili uweze kufanya kile ambacho Mungu amekusudia. Kumbuka tunasimama na kichwa kwamba simama na kusudi la Mungu katika zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kukomboa ardhi. Kukomboa ardhi ni somo ambalo wengi wanaona kama halipo. Mtu akisema nakomboa ardhi, anasema hili limeandikwa wapi? Lakini hapa amesema vizuri. Kwenye Rutu amesema vizuri. Rutu amesema vizuri kukomboa ardhi. Anataja kitu cha kuikomboa ardhi. Anamwambia kwenye ule mstari wa 5. Mstari wa 5, 6 na ule wa 7 anasema hivi. Ndipo Boazi aliposema siku ile, utakapomnunua shamba mkononi mwanaume umenunua na huyu Rutu pia na huyu Moabi mkwewe marehemu, ili kusudi umwinulie marehemu jina na urithi wake. Basi yule jamaa aliyekuwa karibu akasema, mimi sitaweza kukomboa nafsi ya mtu nisije nikaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi. Kwa nini ardhi inakombolewa? Ardhi imebeba hatma. Ardhi ni lango. Ardhi ni lango. Kinachoandikwa kwenye ardhi kinakaa miaka na miaka na miaka. Kumbuka Habili alipouawa na ndugu yake Kaini, Mungu alimwambia damu ya ndugu huyo inanililia kutoka kwenye ardhi. Boazi anamwambia yule jamaa wa karibu, komboa hii ardhi, ikomboe kutoka mikononi mwa Naomi, ikomboe. Kwa nini ardhi inakomboa? Ardhi imebeba vitu vingi. Ardhi nyingine imebeba mauti, ardhi nyingine imebeba baraka, ardhi nyingine imebeba damu. Kama ile ardhi pale Edeni, Mungu alimwambia Kaini, damu ya ndugu huyo inanilia kutoka kwenye ardhi. Ardhi imebeba vitu. Sasa anaambia ardhi, tunasema kuikomboa ardhi, kuikomboa ardhi. Tuangalie mifano michache. Mwanzo 3 mstari wa 14. Mwanzo 3 mstari wa 14. Mwanzo 3 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kutoka kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote wa mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka baada ya kuasi anapewa laana, lakini ameambiwa mavumbi. Unajua mavumbi ni mwanadamu.
Neno Adamu ni neno la Kiebrania, inatokana na Adama. Adama maana yake ni udongo. Adamu inatoka ni Kiebrania anasema Adama maana yake udongo, kwamba nyoka anapewa laana kula mavumbi. Unajua tafsiri nyingine laana kwa atule sisi. Nyoka anapewa kazi, lakini hiyo laana inatugusa sisi. Ili sisi tutoke hapa lazima ukombozi ufanyike. Kwa nini? Mungu alimpa shetani kwa, yani hiyo laana alimpa live kwamba chakula chako ni mavumbi siku zote. Kwamba adui alipewa hicho kitu. Tukitaka kutoka hapo lazima kukomboa ardhi. Lazima komboa ardhi kama ardhi, komboa mwili wako kama mwili wako. Paulo anasema adui wa mtu ni mwili. Ukitaka kukesha mwili unasema sitaki. Kwa nini? Mwili uko kwenye laana. Roho yako imeokoka lakini mwili uko kwenye laana. Mwili hautaki. Ukitaka kitu cha Mungu, mwili hautaki. Kwa nini? Paulo anasema mwili na roho vinapingana siku zote. Kwa nini? Mwili ni mavumbi. Ni chakula cha adui. Mwili hautaki kitu cha Mungu kwa sababu mwili hautaenda mbinguni. Mwili utarudi kwenye mavumbi. Kwa hiyo kukomboa mwili, komboa viungo vyako, komboa viungo vyako ili vipende kitu cha roho yako. Roho yako inapenda kitu cha Mungu, lakini mwili wako je, unapenda kitu cha Mungu? Mwili wako usipokokotwa na roho yako, utashangaa kila siku mwili unapinga cha Mungu. Kwa nini? Mwili ni mavumbi. Mwili ni mavumbi. Mwili hautaki kitu cha Mungu kwa sababu mavumbi hayataenda mbinguni, yatarudia kwenye mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie pia kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 3:17. Mwanzo 3:17, hapo utaona kitu kingine hapo. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ardhi imelaaniwa, ndio maana Boazi alimwambia utaikomboa ardhi. Kwa nini anasema utaikomboa? Imelaaniwa ardhi, usipoikomboa ina laana ya Mungu, sio ya shetani. Pale Edeni Mungu alimwambia Adamu, ardhi imelaaniwa siku zote za maisha. Usipoikomboa ardhi, jua ardhi ina laana ya Mungu. Unaikomboa kutoka laana ili kuipatanisha na baraka ya Mungu. Kwa hiyo ardhi lazima uikomboe ili iweze kufanya kile cha kusudi la Mungu. Ardhi, kumbuka, chochote unachofanya kinaandikwa kwenye ardhi na kwenye mbingu. Lango la ardhi na mbingu vinafanya kazi kwa kushirikiana. Mbingu, ardhi, mbingu, ardhi, mbingu, ardhi. Chochote unachofanya. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa nini? Ardhi. Kwenye ardhi hapo kuna kitu ambacho kiandikwa baraka, lazima ukipate. Komboa ardhi yako, kama ni shamba lako, kama ni mahali unapokaa, kama ni mahali pa biashara, komboa ardhi yako ili ifanyike kwa baraka, isibebe hicho kitu kinachoitwa laana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pointi yetu ya tatu, baraka, baraka, baraka. Bwana asifiwe. Tukitoka kwenye laana tunaingia kwenye kitu kinaitwa baraka. Kwenye ile 11, 12 na 13 baraka. Tunaona wanatamka baraka pale. Kitabu cha Rutu sura ile ya 4 mstari wa 11, 12 anasema, na watu wote waliokuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi, na Bwana amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili waliojenga nyumba ya Israeli, nawe ufanikiwe katika Efrata na kwa kuwa mashuhuri katika Bethlehemu. Na nyumba yako na ifanane na nyumba ya Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, na kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamka baraka, wanatamka baraka. Wale wazee wanatamka baraka kwa Rutu. Wanatamka baraka.
Tamka baraka. Kinywa chako kimeumbwa kutamka baraka. Vitu viwili vimewekwa kwenye ulimi, uweza wa baraka na laana. Lakini mara nyingi unatamka baraka, unatamka laana. Hawa wazee pamoja na wale watu waliokusanyika kwenye ule ushahidi, kwenye ile ndoa, maana ile ni ndoa, ilikuwa ni ndoa, wanasema na afananishwe Rutu kama Lea na Raheli, ambao katika Israeli walimzalia hayo makabila 12, lakini wafananishwe na Peresi na nyumba yake na ikawe imara na mashuhuri katika Bethlehemu. Wanatamka baraka. Mpendwa msikilizaji, mchana wa leo, kinywa chako kinatamka baraka au kinatamka laana? Kwenye kinywa kuna vitu viwili, baraka na laana. Lakini hao wazee wanatamka baraka. Huu umati wanatamka baraka. Saa ingine unakuwa na hasira. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 15, neema ikipunguka shina la uchungu linaibuka. Likiibuka linasumbua wengi. Ukiwa na uchungu hutamki baraka, unatamka laana. Badala ya baraka unatamka laana. Kwa jina la Yesu, uchungu kuachie mchana wa leo. Uchungu kuachie, utamke baraka. Tamka baraka. Kinachofanya utamke laana ni uchungu. Uchungu ukiingia ndani ya mtu hatamki baraka, anatamka laana. Na ashukuriwe Mungu, huu umati wa watu waliokaa hapa, hao wazee 10 na hao wengine wote walitamka baraka. Wakasema huyu mwanamke Moabi na abarikiwe, awe kama Raheli, awe kama Lea. Wakatamka baraka. Na kweli ukisoma Rutu akabarikiwa, Rutu amebarikiwa, Rutu akabarikiwa, Rutu akabarikiwa, akapata mtoto, wakamwita jina lake Obedi. Na huu ndio uzao wa Kristo umetokea hapo kwa Moabi. Bwana asifiwe. Moabi amemleta Kristo humu duniani. Moabi amemleta Kristo. Kwa nini? Walitamka baraka. Yeye alikuja alimwapia Naomi akamwambia, watu wako wanakuwa watu wangu, Mungu wako anakuwa Mungu wangu, popote utakapokwenda nitakwenda, kufa tu kutatutenga mimi na wewe. Rutu aliweka kiapo, alisema kwa imani, ile nchi ya kuijua wala watu wa Naomi ya kuwajua, lakini alifunga agano kwamba mimi watu wako wanakuwa watu wangu. Na kupitia Rutu Yesu Kristo akaja duniani akamzaa Obedi. Nikwambie mtu wa Mungu, hata kama watu hawakujui, hata kama watu hawakujui, ni kabila lingine kabisa. Ukiingia ndani ya Yesu unaunganishwa ukoo wa Yesu, unakuwa ukoo wa Yesu. Rutu akaingia kwenye ile hema, ameunganishwa. Jamaa wa karibu Boazi akaunganishwa. Kristo alipita hapo hapo, kwa sababu wote walimtamkia baraka. Wanasema mji mzima wanakujua Rutu kwamba ni mke mwema. Mji mzima wanakujua, mji mzima wanakujua. Ndugu yangu, mchana wa leo, wewe watu wanakujua wewe ni nani. Hawa wanashuhudia Rutu ni mwanamke mwema, ni Moabi lakini ni mwanamke mwema, ni Moabi lakini mwanamke mwema. Watu wote wanasema mji mzima, mji mzima wanamjua Rutu ni mwanamke mwema. Wanatamka baraka, wanasema afanane na Lea, afanane na Raheli, afanane na Peresi. Wanatamka baraka. Kinywa kinachotamka baraka kimejaa matunda mema. Baraka, tamka baraka kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya huduma yako. Tamka baraka, tamka baraka, kiri baraka. Rutu alipokiri hizo baraka hakuwa ameziona, alikuwa anaenda kwa imani, anaenda kwa imani, anasema Mungu wako anakuwa ndiye Mungu wangu. Mungu wako ameacha miungu yake, anaenda na Naomi, anamhakikishia Mungu wako atakuwa Mungu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Anaapa, anamwambia Naomi, sikuachi, sikuachi, sikuachi. Mungu wako anakuwa Mungu wangu, Mungu wako anakuwa Mungu wangu. Anamwapia Naomi. Alipofika mji ulitaharuki, lakini akaambatana na Naomi. Amekaa, mkwe wake anampa mshauri, anaenda kwa Boazi. Anafika kwa Boazi, anapata kibali. Wanaitwa wazee 10, wote wanasema tunakujua wewe ni mke mwema, tunajua ulivyokuwa mwema kwa mkwe wako na hao waliokufa, na kwetu pia tunasema wewe ni mke mwema, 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 wewe ni mke mwema. Wanamtaja Rutu ni mke mwema. Mchana wa leo nakuuliza msikilizaji, watu wanasemaje juu yako?
Watu wanasemaje juu yako? Watu wanasemaje? Rutu alionekana ni mtu mwema katika ule mji, wakasema Rutu ni mtu mwema, Rutu ni mke mwema, Rutu ni mke mwema, Rutu ni mke mwema. Wakatamka baraka, wakatamka baraka, wakamtamkia baraka, wakasema afanane kama Raheli, afanane kama Lea, afanane kama Peresi. Wametamka baraka, wametamka baraka. Mchana wa leo tamka baraka, kinywa chako kiachilie baraka, kiachilie baraka kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, kwa nchi yako. Tamka baraka kwenye nchi yako, tamka baraka kwenye uzao wako, tamka baraka kwenye huduma yako, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka. Ribosaka ropopopo, tamka baraka. Riporiapo ropopopo, tamka baraka. Roposiki, ona wasiona wengine, ona wasioyaona. Ropopopo roposiki ripopopo roporianda riposaka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka. Kinywa chako mchana wa leo kiachilie baraka, kiachilie baraka, kiachilie baraka katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikuatamie, utamke baraka, usitaje mambo ya laana. Tamka baraka, tamka baraka katika jina la Yesu. Ninakutukuza, ninakuheshimu Bwana Yesu katika jina la Yesu. Point yetu ya nne na ya mwisho, urejesho, urejesho, urejesho. Tutasema urejesho baadaye, tutaenda kumaliza hapo. Urejesho. Kwenye ule mstari wa 15 tunaona kitu cha kurejesha pale. Anasema naye atakurejezea uhai wako na kuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye akufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Rutu anamfaa kuliko watoto 7. 7 Kiebrania ni ukamilifu, kwamba anamfaa kuliko ule ukamilifu. Yaani Rutu walimpa heshima kwamba ni zaidi ya watoto 7. Yaani amepaishwa. Ile tu kusema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, amepata kibali kwenye ile nchi ambayo sio yake. Amepata kibali, amepata kibali. Nakwambia ukipata kibali mbele za Mungu, utapata mbele za watu. Anza kwanza kibali mbele za Mungu. Hapa urejesho, asema naye atakurejezea uhai. Kuna kitu pale kiliibiwa, uhai. Rutu, Naomi alikuwa anawaza kufa tu, alikuwa haoni mbele. Lakini Rutu anaona huko mbele, anasema mimi hatima yangu iko kwako. Naomi sikuachi, Naomi sikuachi, hatima yangu iko kwako, urejesho wangu uko kwako. Mume wangu amekufa, lakini bado nina kitu kwako. Si huyo tu, una watoto wengine. Sehemu nyingine Naomi akamwambia, je, hata kama nikipata mimba nikazaa mtoto, utajizuia usishughulike na wanaume wengine mpaka uwe mkubwa akuoe? Naomi alitamka maneno magumu kwa Rutu, asema hata ukisema magumu, najua hatima yangu iko kwako. Kwako nitapata mume, na kwako nitaolewa, na kwako nitapata mwana. Rutu anaona, Naomi haoni. Rutu anaona kitu, Naomi haoni. Anasema mimi ni mzee, ni vigumu kwangu kuliko kwenu, nendeni mkapate raha huko kwa mama zenu. Rutu anasema siondoki, nitakaa hapa, urejesho uko hapa, nitarejeshewa mume wangu katika Naomi. Kwako Naomi nitapata mume, ropo saka, kwako nitapata mume. Hata kama kuna vitu vimepotea, kuna urejesho, kuna urejesho, kuna urejesho, vitu vinarejeshwa. Kazi imepotea, mchana wa leo inarejeshwa. Cheo kimepotea, ulikuwa na cheo kikubwa, umefanya jambo, unaambiwa kwa kosa hilo tunakushusha cheo. Unarejeshewa cheo chako, unarejeshewa cheo chako katika damu ya Yesu. Unarejeshewa. Kitu kilikuwa kimeibiwa, unarejeshewa, unarejeshewa. Kuna kitu kinaitwa urejesho, kuna kitu kinaitwa urejesho. Wale wazee wakamwambia katika huyu utarejeshewa.
Wale wazee wanamwambia Naomi, katika Rutu utarejeshewa. Yaani Maloni na Kiloni washapotea, lakini anarejeshewa, anarejeshewa. Kuna urejesho baada ya misiba hiyo mitatu. Elimeleki amekufa, Kilioni amekufa, Maloni amekufa. Kuna urejesho, kuna urejesho. Haijalishi vitu vitatu vimekufa, bado kipo cha nne, urejesho upo. Kipo cha nne, urejesho upo. Biashara ya kwanza imekufa ni kweli, ya pili imekufa ni kweli, ya tatu ni kweli, ya nne urejesho upo. Biashara inaenda kuinuka, biashara inaenda kuinuka, biashara inaenda kuinuka, biashara inaenda kuinuka katika damu ya Yesu. Nguvu za Mungu bado zipo. Urejesho, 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 urejesho. Wale watu wakamwambia, huyu Rutu ndiye atakupa urejesho, atakuletea urejesho, urejesho. Wao walijueje? Walimwangalia Rutu wakaona kibali cha Mungu, na wenyewe wakamkubali Rutu kwamba kupitia Rutu kuna urejesho, kuna urejesho. Hebu tuone mfano mmoja katika kitabu cha Isaya. Tuone mfano mmoja kwenye kitabu cha Isaya. Anatamka habari ya urejesho, anatamka habari ya urejesho. Isaya sura ya 42. Isaya sura ya 42, tutasoma ule mstari wa 22. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Urejesho, hapana asemaye rudisha. Mchana wa leo, mpendwa msikilizaji, sema rudisha. Kitu chochote ambacho kimepotea, sema rudisha. Sema narudisha biashara yangu, narudisha mtaji wangu uliopotea, narudisha chochote kilichopotea. Sema narudisha. Maana hapa Isaya anasema hao watu wamefungwa, hakuna asemaye rudisha. Sema mchana wa leo mimi nitasimama katika zamu, nasema narejesha, narejesha. Mwanzoni ulikuwa hivi, leo huwezi. Mwanzoni ulikuwa na biashara kubwa, leo imekuwa ndogo. Nasema narudisha biashara yangu, narudisha biashara yangu, narudisha biashara yangu. Mwanzoni ulikuwa na huduma kubwa, sasa hivi imekuwa ndogo. Mwanzoni ulikuwa unaweza kufunga siku tatu, siku hizi huwezi. Sema narejesha ile nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Ulikuwa unaweza kufunga siku tatu ukae kwenye maombi, lakini sasa hivi huwezi. Sema narejesha, sema narejesha, narejesha. Ile nguvu irudi, ile nguvu irudi, ile nguvu irudi, ile nguvu irudi katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Ulikuwa unaweza kusoma Biblia milango 4 kwa siku, siku hizi inapita husomi Biblia. Nasema naomba urejesho, urejesho wa muda, muda wangu niweze kusoma Biblia, niweze kusoma Biblia. Ikiwa watu wasioamini wanapata muda wa kusoma Biblia, wewe unayeamini hupati muda. Na siri kubwa ya kwetu iko kwenye neno. Kama husomi Biblia hupati ufunuo. Maana ufunuo wetu tunaupima kwenye neno, unabii tunaupima kwenye neno. Kama usomi neno hutapata ufunuo, na kama ukipata ufunuo huna cha kupimia. Kipimio chetu ni neno. Kama usomi neno huwezi kuvuka, kwa sababu kipimo ni neno. Ufunuo unatoka kwenye neno, unabii unapimwa kwenye neno. Kama upati muda wa kusoma, mwambie Mungu, naomba urejesho akili yangu na muda wangu, nipate nafasi ya kusoma neno, ya kusoma neno, ya kusoma neno, ya kutulia kwenye neno, nione huo ufunuo kwenye neno, katika damu ya Yesu. Mchana wa leo urejesho, urejesho wa vipindi vyako vya kujisomea Biblia, vya kuomba, vya kufanya biashara. Chochote ambacho uliweza kufanya baadaye kimefungwa kwenye magereza, kimetekwa. Omba urejesho, omba urejesho katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Ni siku mpya, ni siku mpya, ni mwezi mwingine wa 12, unaitwa mwezi wa Omega, mwezi wa Omega kwa mwaka huu. Omba urejesho. Kitu chako chochote kilichopotea, omba urejesho. Mwezi urejeshewe, urejeshewe huo muda wa kukaa usome Biblia, wa kukaa uombe, wa kukaa usikilize neno la Mungu. Urejesho katika damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zikuatamie, ili katika hizi pointi 4 ambazo tumepita kwazo, kwanza uweze kuketi. Kwanza uweze kuketi langoni, pili komboa ardhi, tatu kinywa chako kiachie baraka. Sio watoto unawanenea maneno magumu. Watoto sema wabarikiwe, barikiwa, barikiwa.
Na la mwisho, omba urejesho. Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu akuinulie uso wake tena kufadhili mchana wa leo. Mungu akupe neema ya kusikiliza, lakini ya kutembea pamoja na Kristo. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Nia yetu sisi ni iliyoko ndani ya Kristo, ndani ya mioyo yetu kukae neno la Mungu, tusije tukamtenda Mungu dhambi. Naomba tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya msikilizaji wangu aliyesikiliza. Neema yako ikawe juu yake ili akapate kutafsiri sawasawa na Roho Mtakatifu. Nia yetu ni ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Bwana, ili neno lako likae kwa wingi mioyoni mwetu. Nia yetu tusikutende dhambi, lakini mara baada ya maisha yetu tupate ule uzima wa milele. Mbariki msikilizaji huyu, bariki vyombo vyote vilivyorusha matangazo haya, bariki kuingia na kutoka, bariki na ofisi hii, ili tukapate tena na neema ya kuitumia kama vyombo, maana umesema vitu vyote ni watumishi wako Bwana. Sante kwa ajili ya maono haya ya huduma ya Rehobothi kupata neema na nafasi hii ya kurusha Bwana. Sante kwa kila aliyehusika mchana wa leo na kipindi hiki, ukapate kumbariki. Kwa neema nyingine ukatupe nafasi ili kusogea nywani mwako kusikia neno lako, lakini kupata neema ya kutulia. Ni katika heshima ya jina la Yesu na kwa hiyo damu ya Yesu inayonena mema, ninaomba na kukutukuza wewe. Amen. Nipende kukukaribisha jioni kwenye mkesha saa 4:30 tutakuwa live. Ukiwa na simu yako au kompyuta au chochote kupata mawasiliano, tufuatilie kwenye mkesha saa 4:30 mpaka saa 10 alfajiri. Karibu sana ndugu, tupate kumtukuza Mungu na kuomba pamoja. Nia yetu ni ile ile kuomba. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba kwa bidii. Tunatamani kuomba kwa bidii kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya Israeli. Tunatamani kile Mungu ambacho ameweka ndani ya nchi hii kitimie, tukione live. Biblia inasema aona ile ndoto ataisoma kama maji. Tunatamani vitu Mungu alivyotuahidi Tanzania tuvione vikitendeka. Alivyotuahidi kwenye kanisa tuvione. Amesema tutamiliki malango ya adui. Tunatamani tumiliki hayo malango ya adui ambayo anachukua uchumi wetu. Tunatamani tuombe mpaka tushike live. Karibu kwenye mkesha, karibu live, utatupata kuanzia saa 4:30. Mungu na akubariki, nikutakie mchana mwema. Asante.